Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video for you. Let's continue talking about Bahati Kenya. Bahati is expected to release his album on 14th of this month, na kwa sasa hivi ameutoa wimbo wa kwanza. Kuna ule wimbo tu alikuwa anasema huu ni wimbo wa kuonyeshana kwamba this album is big and better, na wimbo wenyewe unajulikana kama Fikra za Bahati. And before that, Bahati had posted a video smoking cigar. Na hii video ilileta mixed reactions. Watu wengi sana walizungumza kuhusiana na hii video. And one of the people who talked about this video is Ringtone. So Ringtone says, and I will quote him, "From a gospel singer to a drugs addict. Weh? Anyway, I'm in control of gospel music. Everything is okay. We are release gospel hits after hits. Actually, Fagia is doing well in YouTube and media. Those who are in love with God, let's continue." Sasa huyu ni Ringtone. And ukiangalia ule wimbo wa Fikra za Bahati, unamtaja pia Ringtone. Mahali ambapo Bahati anasema tunafaa tuvishe Ringtone kanga. So the comments of course pia zilikuwa nyingi zinaenda side ya Ringtone cause watu wengi wanasema wanamsupport Ringtone vile ambavyo amesema Bahati amepotea, amepotoka, ametoka kwenye gospel industry. So Ringtone says he is still leading the gospel world. Guys, what is your take? Leave your comment down below. See you on the next video. Bye.